The child of a private security officer must have the same opportunity to learn, advance, and fulfill their potential as the child of any other Kenyan. Our investments in education are intended to ensure that talent, not family income, determines how far every child can go. Yaani nimesema mkiona katika sekta ya elimu, kama serikali tulikuwa na changamoto katika hiyo sekta, na wale watoto waliathirika sana ni watoto wa wananchi wenye mapato ya chini. Wale wadosi na wale wengine wanapeleka watoto wao kwa academy mahali kuna walimu ya kutosha. Wale mashule yetu ya hasa kule vitongojini inakosa walimu. Gharama ya kuendesha board inakulipisha wazazi, na ndio sababu tumefanya mambo manne kwa elimu. Jambo la kwanza, tulikuwa na shida ya walimu. Leo tumewaajiri walimu 120,000 kuhakikisha kila mtoto wa Kenya anapata nafasi ya kusoma. Tumetengeneza madarasa 25,003 mpya. Ile funding model ambaye watoto wenu, mtoto akienda college pale kwa TVET ama mtoto wako aende university, pale nyuma hatukukuwa na pesa ya kutosha. Leo tumehakikisha ya kwamba ile funding model ambayo tumepitisha, na saa hizi nimerudisha tena ile Higher Education Loans Board Act bunge, tunataka ipigwe msasa, tuhakikishe mtoto wa private security officer kama mtoto wa rais ama waziri akienda university awe na pesa ya kusomesha bila ya kuweka mzigo kwa mzazi.